Tunamaanisha nini tunaposema kanisa limejengwa juu ya mwamba? Namaanisha ni ufalme wa Mungu ulio kinyume na ufalme wa giza. Ni ufalme wa Mungu ulio kinyume na ufalme wa giza duniani. Baada ya Petro kuitwa kama kanisa, akapewa mamlaka ya kutawala kama kanisa. Akasema, kuanzia leo nimekupa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia leo nimekupa hayo mamlaka. Na hayo mamlaka niliyokupa uyajue na uanze kuyatumia. Na mamlaka niliyokupa ni ule ufunguo. Nilikuwa najiuliza wakati nalitafakari hili neno, kumbe Petro alimilikishwa ufunguo kabla Yesu hajaufuata kuzimu. Kumbe mamlaka ya kanisa yalianza kumilikishwa duniani kabla Yesu hajafuata ufunguo kuzimu. Akasema hivi, nimekupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga Petro duniani kuanzia sasa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Petro, chukua ufunguo. Kwa maana hiyo, Petro alikuwa anatembea, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatembea, tayari wana mamlaka ndani yao. Mpendwa, nini nataka kusema? Mimi na wewe tayari tuna mamlaka kama kanisa duniani. Hakuna muda wa kudanganywa, hakuna muda wa kupotoshwa. Tunayo mamlaka.